Hii barabara nikitengeneza niweke lami, hii barabara itachomwa? Lazima tukubaliane mapema bwana, lazima tukubaliane mapema. Mi nauliza
Safi kabisa, umeweza kupata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa ya moto kweli, mambo yalikuwa yamechacha. Unasikia alikuwa anaambia wakaaji kwamba nikiunda barabara mtachoma. Asif watu wa Luo Nyanza wao ni mambo ya kuchoma tu waliweza kuwekewa na Mwenyezi Mungu. Wacha nikuambie kitu ambacho kinafanya wakaaji ama Wakenya wanachoma barabara ni wakati ambapo ahadi zako ni za uongo, ni wakati ambapo umekataa kupunguza unga, unazidi kuongeza taxes, umekataa kufungua kitu ambacho kinaitwa servers. Ndio inafanya Wakenya wanaandamana, na maandamano yao inakuanga ya amani up to an extent whereby unakuta kwamba maafisa wa polisi wameanza kukimbiza wananchi na wana provoke wananchi, wanaanza kuchoma. Anyway, nataka niweze kukufahamisha kila kitu ambacho kiliweza kutokea upande wa HOMABAY County. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mambo ni ya moto kweli. Tafadhali na kuomba uweze kuandamana nami. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda unaweza ukaniita Ezra. Jinsi ambavyo mmoja ameweza kunipigia simu kanda ambayo nitaweza kukuchezea mtazamaji wangu. William Samoei Ruto ameweza kupatikana na uongo zake katika siku ya pili ya ziara zake upande wa HOMABAY County, kaunti yake Mama Gladys Wanga. Unajua kama kawaida ya William Samoei Ruto anapenda sana kujitetea. Unaelewa? Anapenda sana kujitetea. Kwa hivyo alikuwa amesema kwamba ziara hii ambayo anaelekezwa upande wa HOMABAY ama upande wa Luo Nyanza ya siku 4 ilikuwa ziara ya maendeleo wala sio ziara ya kupiga siasa. Lakini unaweza ukaniunga ama unaweza ukakuwa shahidi wangu kwa kile ambacho nakuelezea kwamba William Samoei Ruto aliweza kupiga kampeni za mwaka 2027 kuanzia siku ya Ijumaa na atapiga mpaka siku ya Jumatatu. Unanielewa? So akiwa upande wa HOMABAY, wimbo wake umekuwa ni kwamba yupo na affordable housing ambazo anajenga, na unajua mahala ambapo alianzia kufungua affordable housing ilikuwa ni upande wa HOMABAY County, kaunti yake Mama Gladys Wanga, na zile nyumba ambazo aliweza kuanzisha zimeweza kufika katikati, na anataka kufungua zingine ambapo ameweza kuambia vijana anataka kuemploy vijana 5000 ili waweze kuhakikisha kwamba wanaunda nyumba zile za affordable housing. Akaweza kuambia wasije wakabagua kazi, iwapo uliweza kusomea ualimu, iwapo wewe uliweza kusomea uhasibu yani accountant, iwapo uliweza kusomea degree yoyote, usije ukachagua kazi ama usije ukachagua jembe, ingia mjengo uweze kuichapa na kwamba uweze kusikiliza.
vijana wa Magunga mko? Sikizeni, nataka munisikize kwa makini. Serikali ya Kenya lazima ipange vile hawa vijana watapata ajira. It is our responsibility as government to plan for young people to get an opportunity to work and to determine their own future. Na ndio sababu nimeweka mipango mara tatu. Ya kwanza tumeweka mpango ya universal ama ya affordable housing. Hiyo affordable housing tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka na tupange ajira ya vijana 500,000 kila mwaka. Hapa HOMABAY mimi nitarudi, nilikuwa hapa nikaanzisha pale nyumba 2,000. Saa hizi imefika 60%. Mimi narudi hapa Disemba kuanzisha nyumba ingine 5,000. Mimi nahitaji vijana 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa HOMABAY, mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Ndio.
Nadhani kwamba umekwisha pata taswira jinsi ambavyo anazidi kuwadanganya wakaaji wa HOMABAY. Kwa kweli watu waliweza kujitokeza wengi kabisa, sijakataa. Watu waliweza kujitokeza wengi kabisa kuweza kumlaki. Na and let me tell you Maina, kipindi ambapo wale watu wameweza kujitokeza haimaanishi eti kwamba wamekwisha hama sasa kutoka kwa mrengo wa Azimio wakaweza kuelekea kwa upande wa William Samoei Ruto. Wengine waliweza kununuliwa Kama hawa ambao unaona wameweza kuvaa vitambaa ambavyo vimeweza kuandikwa William Samoei Ruto, kofia ambazo zimeweza kuandikwa William Samoei Ruto, shati ambazo zimeweza kuandikwa William Samoei Ruto. I like how my viewers wana react. Kuna mmoja hapa hivi ameweza kunipigia simu akaweza kuniuliza, Mr. Ezra, baba alienda wapi? Na mbona baba amekimya kipindi ambapo tumeweza kuona William Samoei Ruto anazidi kuchafua ngome yake? Na nikaweza kumwambia kwamba baba hajaweza kukimya. Baba ni mtu ambaye anafuata kile ambacho ameweza kusema. Baba aliweza kusema kwamba wacha sasa hivi niweze kupeana wakati mazungumzo ya bipartisan yaweze kukamilika, na ndiposa yakishakamilika nitawapea mwelekeo kulingana na majibu ambayo yametoka kule. Na upande mwingine, let me tell you Maina, wale watu si eti wameweza kuhama. Wale watu hawajaweza kuhama kutoka kwa mrengo wa Azimio wakaweza kuelekea kwa upande wa UDA ama Kenya Kwanza. Wameenda tu kusikiliza Kenya wanawaambia wamuridhishe, na ni kawaida ya watu wa Luo Nyanza kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kumkaribisha mgeni yeyote.
Nauliza tu swali moja, mbona baba siku hizi haonekani?
Baba, unajua aliamua kupeana wakati
Eh,
haya mazungumzo ambayo yanaendelea kule upande wa Bomas yafanyike kwanza, kipindi ambapo yatakamilika ndiye ataamua sasa kupeana mwelekeo kamili.
bipartisan. Ah. Oh, sahi hata Ruto akichafua ground anyamaze tu.
Hakuna kuchafua, wale watu walijitokeza tu yaani kusikiliza vitu ambavyo walikuwa wanasema. Si eti imaanishi tu kwamba sasa amekwisha ama wamekwisha ama.
Sio tu wanapenda hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Oh. Oh, huwa yani mtu akikuja nyumbani lazima wanaangalia nini hivyo, sio?
Unajua, according to Luo culture, lazima mgeni yeyote akikuja lazima wawakaribishe.
Eh. Oh, hata kama upendi.
Yeah, of course.
Eh.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, msije mkashangaa baba ameweza kukimya kwa nini, na msije mkaingisha baridi eti kwamba sasa eneo la Nyanza limekwisha vamiwa. Hapana, eneo liko imara, ni venye tu walikuwa wanamkaribisha. And let me tell you, baba hajaweza kunyamaza. Baba leo, siku ya leo, alikuwa upande wa Kasarani, maeneo ambapo tuliweza kuona mechi ya Gor Mahia ikicheza na dhidi ya mashemeji ambao ni FC Leopards, ambapo Gor Mahia iliweza kuwalaza wanachui mabao 2-0. Na baba by the way akaweza kupeana shilingi milioni 1 kuelekea kwa timu hizi mbili waweze kugawana. Kwa hivyo akaweza kupea Gor Mahia shilingi 500,000 na FC Leopards 500,000. Yaani mtu ambaye ni mkweli, mtu ambaye hana ukora, mtu ambaye anaamua kupromote talents. Unanielewa mtazamaji wangu? Aliamua kupromote talents, unlike William Samoei Ruto mwenye anatoa ahadi eti kwamba nitatekeleza hili, utangoja mpaka ungoje. Kama sasa hivi anawaambia wakaaji wa maeneo ya Kisumu kwamba, yani wakaaji wa maeneo ya HOMABAY kwamba nimeweza kuongea na wabunge waweze kujenga ICT hubs ili tuweze kuleta mambo ambayo yanafahamika kama digital works. Tumeweza kuongea na Marekani, Ujerumani, Saudi Arabia, wote wamekwisha elewana kwamba wanatupea ajira ili vijana wetu waweze kufanya kazi hapa nyumbani. Anasema eti kwamba anataka kuweza kuhakikisha kwamba vijana zaidi ya 300,000 wanapata ajira online, mahala ambapo watakuwa na earn dollar ili kuweza kujikwamua kutoka kwa ulingo wa ufukara.
Unanisikia? Kila ward tutaweka ICT hub, mahali tutaweka kompyuta 300 ili vijana waweze kufanyiwa training na tuwapatie ajira kwa mpango ya digital jobs. Vijana muko? Nataka munisikize vizuri ndio muulize hawa viongozi. Nimesema affordable housing, mumesikia? Jambo la pili nimesema ICT hub. Tunataka kila ward iwe na ICT hub. Tunaweka kompyuta kati 200 na 300, na tumepanga watu wa Marekani, watu wa Ujerumani, watu wa Uingereza, watu wa Canada wamekubali kutupatia digital jobs, na tunataka vijana wakiwa hapa nyumbani HOMABAY, wakiwa hapa Magunga, wanaweza kufanya kazi, kampuni iko Marekani na wanalipwa na dola wakiwa hapa Magunga. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa?
Umekwisha sikia William Samoei Ruto kuna mdomo mwingine, yani unaweza ukadhani kwamba ni Mwenyezi Mungu ameweza kushuka kutoka mbinguni.
Anajifanya malaika, lakini wapi? Unasikia zile ahadi ambazo anazidi kupeana. Raila ni mtu ambaye anatulia, lakini anapeana, anadeliver jinsi ambavyo ameweza. Hakuweza kupeana ahadi, lakini alideliver 1 million kuelekea kwa mashemeji dabi waweze kugawana. Unanielewa? Kwa hivyo nadhani kwamba unazidi kuona ni nani ambaye ni kiongozi bora, ni nani ambaye si kiongozi bora. And let me tell you Maina. Nadhani kwamba umekwisha angalia jinsi ambavyo lugha ya William Samoei Ruto inazidi kubadilika. Unaweza ukaamini kwamba lugha ambayo William Samoei Ruto anatumia upande wa Luo Nyanza ni tofauti tena zaidi na lugha ambayo anatumia akiwa Mlima Kenya. Akiwa Mlima Kenya huwa anasema kwamba nitasafirisha yule mzee moja kwa moja mpaka maeneo ya Bondo nikitumia wheelbarrow. Tutanyorosha wale watu wa maandamano mpaka waende nyumbani. Hiyo ndio lugha ambayo anatumia akiwa mlimani. Akielekea Nyanza anabadilisha lugha kuweza kuwaleta watu wa maeneo yale karibu. Na ndio maana nakuambia mtazamaji wangu, ukiweza kusikia watu wanachia, si eti kwamba walikuwa wanachia wameweza kumkubali William Samoei Ruto. No. Walikuwa wanasikia tu mambo ya ukora wake. Unanielewa? Kama sasa hivi unasikia na address mzee Awambo. Akiwa Mlima Kenya anamuaddress mtu wa kitendawili. Unanielewa? Na ndio maana unaona lugha ya upande wa Nyanza anaibadilisha ili asije akarushwa mawe. Unanielewa? Sasa hivi unasikia akisema kwamba mzee Raila Odinga ndiye kuna deni yake. Yaani anamuaddress kwamba Awambo sasa hivi akuna address na deni langu mwaka 2007 niliweza kumpigia kura. Kwa hivyo ninaenda kumuuliza aweze kunipigia kura. And by the way, kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza. Bwana William Samoei Ruto ameweza kudunisha mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Ameweza kumdunisha Kalonzo Musyoka akisema kwamba Kalonzo hawezi akamtoa kwa kiti. William Samoei Ruto ameweza kujitokeza upande wa Nyanza kipindi ambapo anajiundia jina akisema kwamba ako sure Raila Odinga hawezi akauliza kura mwaka 2027. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba Kalonzo huyu huyu Kalonzo hawezi akanitoa, nitamchukua nyumbani asubuhi na mapema, na kuomba uweze kusikiliza.
Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Agwambo. Unajua mimi nimepigia kura Agwambo na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na sijui kama tunaelewana.
Umeweza kusikia? Nadhani kwamba sasa hivi umeweza kugundua ni nani ambaye ni kiongozi bora na ni nani ambaye ni kiongozi ambaye ni wa uongo. Kiongozi bora ni huyu ambaye ameweza kupeana milioni 1 kuelekea kwa watu, wachezaji waweze yani kuinua talanta, unlike kiongozi huyu mwingine mwenye anaendelea kuongeza ahadi juu ya ahadi zingine. Je, wazo lako ni lipi baada ya kuweza kupigiwa kelele upande wa HOMABAY, William Samoei Ruto kupigiwa kelele alipojaribu kuweza kuwaambia wananchi kwamba sitaweza kuunda barabara muweze kuchoma? Lakini wacha nikuulize, si Wakenya wote wako entitled kuweza kupata maendeleo kutoka kwa rais? Mbona ikifika upande wa Nyanza anataka kusema kwamba maeneo ya Nyanza peke yake ndio wanachoma barabara? Upande wa Kikuyu si tumeona maandamano hapa hivi juzi, si walikuwa wanachoma barabara? Mbona wao asiwaaddress kwamba wao ndio wachoma barabara? Anyway, wazo lako ni lipi? Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.